Namwambia niachilie na asikii.
Utamuua, wachana, wachana.
Tena na mimi, hata achana na mimi.
Wachana.
Nataka simu yangu.
Madam, kwani wewe ni gangster? Tulia, tulia madam.
Ujifiche, umesikia?
Oi.
Sasa umekuja kutuvuruganisha hapa. Nini?
Eh, achana
Madam.
Ah, leta.
Sijui alikuwa involved Kevo ni alidedi. Aliuliwa usiku. Mazee hadi madhe yake anatuuzianga mboga hapo kwa kibanda, anashindanga akimgotea. Madhe yake atasikiaje akijua udem alikuwa involved?
Excuse.
Oh, chao. Venye nilikuwa nime
Habari yenu? Niaje?
Poa.
Uko fiti?
Poa.
Habari ya madam?
Wow.
Uko fiti? So actually nimewaonea huko juu, nikasema maybe ni wangoje niwaongeleshe kidogo, cause kuna vile naenda kwa streets nikitafuta support ya watu, alafu tunapeananga mazuri. Na naona madam ako na smartphone, haogopi kuibiwa hii area.
Mazuri kama gani hizo unaongelea?
Okay, mi ni content creator na huwa natafuta subscribers, then in return huwa nawafanyia interview, then mkipass the interview mnapatanga pesa. Mtu anaweza pata 5K 5K kila mtu.
Content creator unamaanisha hii ni mambo ya online?
Yani mambo ya online tu.
Mi sitaki mambo za online saizi. Haki nimekuwa hapo na
Oh, pia unajua mambo ya online eh?
hey.
Tusonge tu kando, asitugonge na nduthi. So, unajua mambo ya online madam?
Si ndio?
Oh.
Sitaki hiyo exposure mingi sana.
Oh.
Lakini kama achukui time yetu mingi na labda hata haitaenda sana ama.
Juu ya shughuli.
Haitaenda sana madam, kwa cheki. Sijui kama mko in a relationship. Are you guys in a relationship?
Yeah, she's actually my mama, she's my main, so yeah.
Oh. Wow, madam, congratulations for that.
Sent.
Yeah, thank you.
So tayari hiyo ni qualification number one. So tayari kwa tuseme competition yetu mshapata 20%.
Thank you.
Okay.
So unaona hiyo ni big bonus.
Eh.
So kitu ingine si ufanya, huwa tunauliza watu maswali because most of my viewers wanakuanga wanataka story na relationship advice, how to meet lovers, naona how to handle relationships.
Uh-huh. Okay. Uh-huh.
So that's why naona nimewambia mi ni mtu wa online na wanafanya interview, wanahoji watu. So tungependa maybe kama mko free na mnaona we can give it a try, maybe tunaweza jaribu tupate hiyo pesa.
Unaonaje? Tulikuwa na shughuli kidogo,
Ah,
Sawa.
mlikuwa na shughuli,
tunaweza ifanya, eh?
Ni sawa. Ni sawa.
tunaweza try.
A few minutes.
It won't take much of our time.
Inaweza kuwa kitu karibu 10, 20, 15.
Sawa.
Ah, ina ile.
Iko sawa.
Yeah.
Ni sawa tu.
So actually, since ni kitu ya online tuko na cameraman na ako pale hivyo. Sijui kama mnamcheki kidogo pale. So maybe mnaweza
Okay.
Oh.
muwavia tu, at least that's a signal.
Okay.
Mkishamwavia akiwave back inamaanisha maybe mshaamua we
Okay.
Yeah.
can start recording.
Okay.
It's okay, it's okay. We can begin.
Ni sawa.
We can begin, eh?
Yeah.
So si maybe tusonge karibu.
Uh-huh.
Hapa ni kwa kona, naona tunaweza act wrong turn na tumekuja kuuliza maswali.
Yeah.
Si mnaona ifai?
Na bado mashughuli za tungoja tao.
Hey.
Oh, mnaenda tao?
Yeah.
Actually tunaishia tao.
Okay. Aha.
Kuna mse tulikuwa tuna meet, so that's why tulikuwa na haraka, but it can wait.
Kweli pesa muhimu, si ndio?
Yeah. Eh, ni kweli.
Hey, unasema nini? This is Kenya.
This is Kenya.
Ndio, this is Kenya. Ukisikia mahali unaweza pata dhao, ai, huwezi acha
Kanairo yenyewe.
Oh,
definitely.
Na imagine ni thao 5 na bado kuna vile mkiperform vizuri mnaongezeangwa tip since ni festive season.
Manzi. Uh-huh.
Anaweza pata 2K extra, 2K extra.
Okay.
Yeah.
Okay.
14,000 na hii jua, si unaona ni pesa mzuri?
Kabisa.
It's actually a good thing considering umetupata kwa barabara.
Ni kweli, ni kweli. Alafu si kuwapata kwa barabara tu.
Yeah.
Nimewapata kwa barabara na mpoa wako.
Ah.
Guys, mnaona hiyo ni God sent ama ni sent from heaven.
Perfect, perfect timing.
Perfect timing, eh?
Perfect timing.
Yes.
Okay.
Yeah.
So ningependa maybe tuanze na kujiintroduce so that our viewers can know your names, ndio wajue tunaongea na nani na nani, si ndio?
Yeah.
So tuanze na the lady, I guess.
Yeah, definitely.
Ladies first.
He is a gentleman, I knew it.
Ladies first.
Mi naitwa Lily.
Anaitwa Lily.
Yes.
Naye kaka?
Na mimi naitwa Brayo.
Uh-huh.
Yeah.
Oh.
She's my woman.
Okay.
Yeah.
Lily and Brayo.
Lillian Brayo.
Lily, simama hapa at least tuonekane vizuri.
Sawa.
Because we are doing it for the viewers.
Yeah.
Yeah.
Najua mara nyingi viewers wananiambianga Gucci hata tutaki kukuona, ni ile tu you can't do the show alone.
Yeah, ni ukweli.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Okay. Okay.
So, do you guys live together?
Yes, we do.
Ah.
Yeah.
Yeah, we do.
Wa siri ni gani?
For the man, kuwe na restraint definitely. Juu unajua watu wawili wakikaa kwa nyumba moja definitely watakosana. As in hufai ku make permanent decisions for temporary problems.
Oh. Okay.
Yeah. Yeah, I think that's the advice naweza patia for men.
Kuna point ya maana umesema. Permanent decisions kwa temporary.
Problems.
Uwe, guys, mumesikia hiyo?
Hata wapi ama wapi lazima tupate advice.
Mm.
So the big question ni, how did you guys meet?
Nitamwambia mama nimwambie.
Okay, acha yeye kwambie juu sasa yangu itaka very formal.
Really?
Yeah.
You know what I spice?
Yeye ndo anaweza spice poa eh.
Okay, madam. Uwanja ni wako. How did you guys meet?
Mimi nilikuwa nimeenda shughuli zangu, kuna zile shughuli nimeuchapa. Na nilikuwa kwa ngori kidogo, nikipita tu hivi akaniokoa kwa ngori yangu.
Okay. Ngoja akakuokoa, mnaweza tufafanulia at least we get the flow.
Ah, tukifafanua sana labda muite DCI, sio nataka hizo mambo.
Oh, we wachia hapo.
Yeah.
Unauza shada.
Asemecheza chini.
Vitu zingine
Sasa aliniokoa akakuwa savior wangu kutoka hiyo siku, na mimi ikabidi sana nianze kumwangalia fiti.
Oh. Okay.
Mm.
So you are a savior.
yeah, as in apart from being a gentleman, pata msee anahitaji help yako muokole, huwezi jua utasaidikaje. Sasa unaona mimi nilijitafutia mama.
Well, men, I think hii iko na lesson, eh? Ukipata mtu ako kwa ngori muokoe.
Muokole by the
Hey.
Hauwezi jua kunaendaje.
Mm.
huwezi jua.
So in short ni kama unatuambia you are the one who shot the shot.
I'm the one who shot the shot bila hata kujua na ikaturn out kukuwa na effects mzuri.
Okay. Okay. The shot shot.
Ah, headshot, tuseme hivyo.
Okay.
Sniper, man.
Sniper. Eh?
Hadi mkafikia hapa.
Yeah.
Mm.
Na mmekaa for how long?
3 years, 6 months, and 20 something days.
Eish.
Kwani kuna countdown, madam?
I'm being three.
Ndio nashangaa.
We.
But who's counting?
Hey, ati days.
Guys, ana count mpaka days. Wow, kaka, uko na dem mzuri.
Yes, see, I'm in love.
Thank you.
Unasikia ako in love.
Yeah, definitely.
Yeye hadi ana count timing. Anajua sahi ni 3 years, a few months, 6 months na a few days.
6 months.
Yeah.
Eh.
Karibu akuambia a few hours. Ni ile tu naongea na nyinyi, I guess amesahau kucount hiyo.
Ni ukweli. Na hajahesabu 6 months za probation.
Si ndio? Okay.
Eh.
Kabla ati tuseme she's my girlfriend, aliniweka probation ingine bana.
Oh, alikuachisha mihadarati kidogo ama ni probation gani?
Kupima pima. Nilijaribu na bado najaribu.
Okay. Okay.
Eh, yeah, she's trying to do her best
Meaning she's shaping you
I miss sipendi hizo stories za mihadarati.
by the
sana.
Yeah,
Ama kabisa.
kabisa.
Kweli? Anyway, tunafurahia sana cause kama madamu wako anaweza kuchunga na akufanya uingie probation, it means anaona good future na wewe.
Yeah. Very true.
Madam, 5 years from now mnaona mkiwa wapi?
Ah, tupate mkidi, si ndio? Ati kusema nini? Kama basi mi naona
Tutaangalia hiyo maneno.
Mtaangalia?
mi nataka tupate mkidi, tuanze tu familia. Hakuna haja waste time na msee.
Oh.
Ati 5 years mnakaa na msee na amuendelee. Kama muendelee, si unaachana tu naye unaenda kwa the next person like.
Oh.
Na waste 5 years aje?
Kweli.
Kama unipei mtu na 5 years aje.
Unazidi.
Si ni msho tu sahi.
Aya, ni ukweli yenyewe honestly.
Lakini babe siwezi kuacha.
Kwa sababu mimi nadai mtoi, so ni tu sijaipatia timeline.
Kweli? Nasema ngeli imegeuka, imebidi igeuke.
Imebidi imegeuka by the eh.
Okay. Guys, anajua kuplay along. Madam amemrushia threat kidogo akasema, sitaki ifike hapo. So 5 years from now, genuine answer.
Yeah.
Uko na mpango gani na madamu wako?
So me as a man definitely nafikiria ni buy shake, nijenge, na ndio maana nilikuwa a little bit skeptical kuhusu watoi because nataka tujipange kwanza.
Oh.
Eh, na hiyo ndio nimekuwa at least hiyo vibe ndio nimekuwa nikimtupia.
Kweli.
Tujijenge kwanza, tu chill kwanza watoi, ndio by the time watoi wana come, as in tuko ready.
Oh. Kweli.
Eh, na as in pia tuko na constant sources of income. So that's the plan.
Madam, unaonaje hiyo resolution?
Yeah.
Ina make sense.
Ina make sense.
Sawa tu.
So si lazima mkimbilie, mnaweza jipanga ndio mkimbilie.
Yeah.
At least unaona hapo hivyo kuna wanaume wame learn lesson from that. So usiwahi undermine. Unaweza kuwa ni young but uko na knowledge.
Yeah.
Unaona? Madam, nataka niwapatie time wapeane some sweet words so that our single ladies ama single men wenye wanatuwatch wapate mistari kidogo. And please, msidanganyane, msitudanganye. Guys, we are innocent. We are children. Msitudanganye tafadhali, sawa?
Sawa sawa.
Yeah.
So nitapatia nani mic anze?
Me?
Definitely ladies first.
Yeah.
Yeah.
Madam, wacha tu break your principle.
Uh-huh.
Men before, si ndio?
Sawa. Okay.
Yeah.
So feel free, the platform is yours.
Uh-huh.
Si ndio?
Yeah.
Acha nisonge. Madam, simama tu hapa, our viewers wajue nani na nani wanaongea. Si one minute itawatosha?
1 minute would be enough.
Feel special, you are our guest.
Thank you so much.
Poa.
So yeah, unaona vile dhao imekuja. Kwanza amesema ni 5K.
Babe amesema sweet words.
Oh, sweet ones.
We ni Mkikuyu we.
Okay, tell me. I'm just looking at the money.
Utaki kuniambia unanipenda or something, like I don't get it.
Definitely, definitely, you know that I love you. So why should I do it for sure? Na tukiwa nyumbani na kuonyesha vile nakupenda, as in the things I do for you.
Yeah.
So for me, as in, haiwezi kuwa issue. Labda sasa wewe, because sasa unajua wewe ndio unakuanga a little bit closed. Mimi nakwambia my love ama I love you, you are like me too. Na mimi na expect.
Expect nini?
Najua kwanza kuna time nakuanga nimeweka phone loudspeaker, nimekwambia I love you. As in I'm just expecting that I love you for some guys to be like, ah, yeah. But anyway, unajua mimi nakupenda.
Tena mimi nakupenda.
So unaona vile unaniambianga as in ati hata mimi nakupenda ni kama ah
Oh, iza iza iza. Sa iza, nakupenda.
yeah, iko fiti hivyo as in baby.
Kwa sawa ama nimekawia ama mjamaliza?
Ah, iko fiti.
Tuko sawa.
Kwa sawa.
Iko fiti, yeah.
Okay. Nafurahia nikiona mnafurahia hivyo. Mnaishingi hivi by the way?
Eh.
Ah,
Si kila time anakuwa amecheka hivyo by the way, usidanganyike.
kweli?
Kuna ups and downs. Yeah.
In life.
So si kila siku ni smooth.
Si kila siku smooth.
So ningependa kujua challenge gani mshai encounter for the years mmekaa kwa relationship yenye karibu ifanye mkosane muachane.
Ni kadhaa.
Tuambie tu ile main yenye karibu ifanye uende kwenyu ama aende kwao.
Ni kadhaa. Kwa ndani ni moja ama mbili. Hebu sema kwanza nikusikie.
Wewe labda sasa ile okay, nasemaje? Tiffany. Nakumbuka.
Usinikumbushe hizo stori za ujinga.
So ndo nakwambia for me ni kadhaa, maybe kwake inaweza kuwa labda moja ndo ilimuimpact sana.
Okay. Madam, tuambie tu ile yenye ilikuboa zaidi.
Kwanza kuniambia ati wewe unavaa na natoka kwa nyumba saa ngapi na kurudi. Unakumbuka vile tulikosana juu ya hiyo story?
Yeah.
Kwamba uishi kwako mimi niishi kwangu kama ni hivyo. But sasa ikabidi tu tujue kurespectiana na kurespect time na kurespect job ya kila msee.
Na pia
Oh.
But before I
kurespect schedule ya kila mtu.
Kulikuwa na noma.
noma sana. Ilikuwa
Upangwingwi, karibu akupange.
Ile ni difficult kumpanga.
kuwa mbaya. Hadi tulifukuzwa kwa hiyo plot, ilikuwa mbaya sana.
Oh, okay.
Ilikuwa but
But mulisolve.
Si tuko hapa.
si ni life.
Kweli kweli kweli. Unajua huwezi jua. Unajua labda mko hapa kuvumiliana.
Ah, hapana.
That's why nauliza kama mulisolve, but tunafurahia kama mko hapa.
Yeah.
Yeah.
Guys, inamaanisha walisolve, eh?
Eh.
So tunafurahia sana. So kitu ningependa tufanye, maybe tusonge mbele, barabara ni kama watu wanaitumia sana.
Aha. Okay.
Yeah.
Kaka utasimama tu hapo hivyo. Mimi I think nisimame hapa, then itakuwa sawa. Ama madam tumekuweka pahali pako juu.
Yeah.
I think I'm okay.
Unaweza simama hapo juu, mimi ni mfupi. Na pia sitaki ni dilute your love, eh. Acha tu nisimame ipande.
Utaki kusimama katikati yetu.
Sifai, unajua the love is yours.
By the yeah.
Sawa.
So mimi nikikuja kudilute nitakuwa naharibu maneno.
Okay.
Unaona? So tumefurahia for everything. So far tuko na karibu 5 points out of 10.
Okay.
But hizo za mwisho msijali, ni rahisi. So maybe ningependa mu advice for the single men ama single ladies wenye wanaogopa kuingia into relationships, what can you tell them?
Hakuna kitu ya kuogopa. Roho inakuwaga na shock absorber.
Huh?
Umesikia hiyo bro?
Okay.
Aish.
Una fall in love, una feel your feelings. Kosa kuwork unaachana nayo. Ikiwork sawa.
Kweli. So wasiogope.
Mbona uogope na utakufa siku moja?
Uwe.
Ukiwa hapa pendana. Mwenye amekupenda mpende.
Okay.
Usikimbishane na kwanza si madem, usikimbishane na wasee wakupendi. Mwenye amekupenda umpende.
The ladies mumesikia, asiyekupenda wachana na yeye, si ndio? Mpende akupendaye.
Nenda kupendaye.
Kaka, wakati ni wako, ambia the men.
Naam. Okay, for the men, unajua sasa msee kukuta dem ina depend on some things for the men, kama uko na kichele, kama ni confidence, Kiswahili yako iko poa. So mi naweza ambia tu jiamini level yako, usijicompare, usingojee tu upate dondo utafute dem. Unaona?
Labda Kiswahili yako ndio anatafuta.
Okay.
Unaona? Ama labda tu ni venye tu unajicarry around, personality yako ndio anapenda. Si ati ni do exactly.
Okay.
Unaona? So tunajiekeanga ma limits ati sina dem juu ya hii, juu ya hii, ah zi. Jitume tu, as in kama unataka as in kuwa na msee, go for it, usiogope.
Okay. So pesa sio kila kitu kwa mapenzi.
Sio kila kitu.
But kwa maisha nasikia wanasema pesa ni kila kitu, sijui. Hata naona madamu anaitika. That's why mko hapa juu ya pesa. Guys, anatudanganya ama kunaendaje?
Ah.
Kwa comment section guys, eh? So ningependa tufanye hivi. Tusalimie watu wawili watatu, alafu tuwakumbushe wa subscribe to the channel, si ndio?
Yeah.
Najua kuna watu wawili watatu unawatambua. Hata najua kuna wawili watatu unawatambua.
Yeah.
Just say hi to them na wakumbushe wa subscribe to our channel. Sivyo itakuwa fiti?
Hiyo itakuwa fiti.
Tuanze na nani?
Tuanze na madamu.
Madamu taanza leo, ile alianza, so hii ni wewe.
Ni sawa.
Okay, feel free.
So natuma salamu kama Mluya ama?
Iko sawa, unaweza tuma kama Mluya by the way.
Oh.
Zile za Radio Jambo.
Okay, lakini ningependa kusalimia Don na Donga. Big up. Guys, subscribe na like and watch more of our videos.
Kweli, na washare na wa comment.
Na mshare. Kuna so much advice mmeambiwa hapa, so mshare na mcomment.
So much advice mmeambiwa hapa. Guys, paka ana refer to mtu wake.
Exactly.
Yeah.
Kaka, wanja ni wako sasa.
Yeah. Mi labda nisalimia Alano, kuzo yangu, Kevo, mzae wangu wa street, stage manager, pale K Road, salimike sana.
Okay. Okay. Okay.
Yeah.
Wakumbusha subscribe manze.
Oh, wase, subscribeni by the, as in for new content, for advice, for relationship issues maybe.
Mambo ni mengi. Masaa pia ni mengi. Mtu asiwadanganye, masaa ni machache guys.
Machache.
Masaa ni mengi.
We'll be posting up on Monday to Saturday guys. So msiwachwe nyuma, ensure you subscribe to the channel, tutafurahia. Road to 100,000 subscribers. Watu wetu wa Facebook, tuendeni YouTube. Tufikishe 100K. Hapa tunaelekea 1 million manze, msiniangushe, si ndio? Hata nyinyi mtatufollow platform zetu zote, si ndio?
Absolutely, yeah.
Na tumefurahia sana for that case, eh?
Hata si tumeshukuru.
Okay.
Yeah.
So nataka tufanye the final thing tukiondokea jua.
Ai, tutamaliza.
Tunamalizia
Yo, uh-huh.
Okay.
the final thing inakuanga at least juu uko na simu, ako na simu, tujue mmeseviana aje, at least our audience waanze kupumua vizuri.
Yeah.
Juu sahii najua kuna wenye wanafikiria mnachitiana.
Hey, lazima tuanze kuwa so imeingia ndani sana.
Eh? Ani ile pesa ni yao. Pesa ingekuwa yangu by the way, ningewapea muende, but juu ni yao, they deserve evidence.
Yeah. Yeah.
Unaona? So since they deserve evidence, lazima tu tuaprovie. Na wamenieka juu wananiaminia. Guys, msijali, siwezi kuwa corrupt. I must be loyal to you guys, eh? So hivyo namaanisha chenye nitaona ndio nitawaambia.
We. Sababu tutaanza na nani?
Hapo tunaweza anza na madam ama tunaweza anza na nyinyi wote, tuweke tu namba tujue kunaendaje.
Anza na yako. Si hiyo ingine ni
Juu maybe uko naye madam na amekusave plan C ama amekusave klande, mpango wa kando.
tuanze bro, nataka kuona.
Ama tufanye hivi, kila mtu aweke yake, si ndio?
Okay, tunaweza wekelea.
Kila mtu atoe yake, si ndio?
Guys, hapa ni kuwekelea. Tuwekelee wote.
Isikuwe ati we, okay.
Noma, kwani umemsave aje paka unaogopa designer weke uweke?
Ah, sijaogopa. Sana, ngoja uniitishe ama nikupatie.
Oh, okay, wacha nishike basi. Okay, madam. Aha. Simu haina password ama usha unlock kaka? Madam, weka tu namba yako hapo hivyo. Tujue umeseviwaje, si ndio? Roho inadunda. Guys, ako nervous but wacha tu hope for the best. Unaweza tuambia tu vile umeseviwa, inakufurahisha ama haikufurahishi? Okay. Mrembo, you like the name? Guys, ameseviwa Mamaz.
Iko tu sawa.
Tu sawa. But ni kama ulikuwa unataka jina ingine, mwambie tu ndio ajue kama ata edit.
Si hata angeka tu emojis, love heart hivi unaona.
Oh. Kaka, umesikia rectify hapo hivyo. Ameseviwa Mamaz. Mamaz hajafurahia sana but amefurahia. But akitaka afurahie sana ongeze emoji.
Love heart emojis.
Love heart ni very important, amekuot. But yeye pia ajue umemsave aje.
Yeah.
Na mnajishuku ama kunaendaje?
Acha tuone.
Unajua ni simu yangu ya job.
On simu yako ya job.
Eh, ingine
Ngoja, ngoja kwanza. Acha tufike hapo.
Okay. Tusomee kaka, umeandikwa aje? Hii yako hata mimi niko curious, nataka tu uniambie umeseviwa aje. Si ndio? Ukishaniambia I'll magnify it to the viewers. Anze guys, ningekuta pia niulize maswali but iko tu sawa. Tamaa iliyo afisi, acha tumalizane na nyinyi. Si ndio?
Anyway, siwezi complain.
Okay. Uwe, madam, hii jina inaitwaje? Sasa tuambie tu wewe mwenyewe.
We, hebu atu pronounce.
Unajua nimesema hii ni simu ya job.
Lakini ndio namba yangu, mbona uisave hivyo?
Babes, unajua mboka ninakusevingi bro.
Ai, kwani unaibika?
Hiyo simu ingine si nimeacha home.
Kwani unaibika? Kwani unaibika wasi wengine kunicheki na wewe ama kujua mimi ni msee wako?
Zi, si unajua story yangu ya job, sitakangi hizo mambo.
Guys, ameseviwa bro. Na si bro, ni bra.
Ni bra. Na I think hadi nikiwa na emoji za kucheka msee.
Na kucheka. Hebu nione.
Ai, hapana.
Ah, guys, iko na emoji nne za
Ni simu ya job.
By the way, yangu ni better juu ni
kucheka.
Hiyo simu ingine nimeacha home babe mama.
mamaz. Inaonyesha as in mamaz. You get?
Hii simu ni ya job.
Bro, mi ni bra.
Ya job eh?
Eh, hiyo simu ingine nimeacha home, si umuulize.
Acha tu tukubali. Si labda ni ukweli.
Si love. Hiyo simu ingine si nimeacha home, kweli uongo?
Eh. Cheki hizo emoji za kucheka bro. Mi hata sina shida na jina.
Guys, ameseviwa bra. Uwe. Na by the way unamaanisha bra gani? Ya kuvaa ama brother?
Si bro tu. Brother.
Oh.
Nasikia vile anaisema.
Azi, simaanishi hivyo. Unajua sitakangi story mingi.
Noma sana.
Na kuna day by the nilikulizanga umenisave aje. Uli bypass your story. Kumbe
Nilikwambia ni story ya biz. Sitakangi tu mambo mingi. Hii simu inaweza lia anywhere. Tena
sasa ikilia msee anacheki tu bra amecheka cheka hapo.
hata shindania. Si ndio? Lakini simu ya home si nimekusave ingine.
Mbona madamu umemsave hivyo ama uko na mpango za wa kando?
Ah, zizi.
Unaonaje kaka? Anaweza kuwa na wengine.
Zizi.
Hiyo jina anafaa kutuexplainia.
Acha tuone, labda kuna mwenye ameseviwa love.
By the way, hebu tafuta ma love hearts hapo.
Si ndio?
Eh.
So madam, utaturuhusu tu tuingie WhatsApp yako, at least tumuhakikishie cause we mbona unamsave bra?
Eh. Si amesema ni ya kazi. Eh.
Okay.
Ukipata unionyeshe. Leo sijui mbona sijaikuwa na idea kama hii.
Okay, nimeandika.
Ningekuwa nimeangalia before.
Oh, hujaifikiria kuangalia?
Sijaifikiria kuangalia.
But si mnaaminiana, sasa utaangaliaje na mnaaminiana? Hii kazi ni yetu, unatuachia. Tukipatana na wewe unapatikaniwa. Okay guys, nimeandika love eh? Na love hapo naona imeleta kwa kuna mtu anaitwa Don. Don ni nani mrembo?
Business partner tu.
Business partner.
The same Don mnafanyanga naye mashoot.
Eh.
Okay, acha tuone wanasema nini na Don eh?
Business partner unaweka love aje kwa conversation?
Acha tuone. Okay.
Unajua anafaa kutu explainia.
Haya, Don anamwambia my love, ule msee amepita ile choche, tutafanyaje? Akamwambia usijali, tutamchorea hata kesho mambo itakuwa tu finest.
Ati?
Akamwambia
Eh, sasa mnaingia story za
No, si mimi nishakupea yangu.
tulia, tulia madamu,
So siache tuangalie.
hiyo ni simu ya mboka please.
tutamchorea mambo itakuwa finest. Akamwambia sawa sawa.
Hakuna shida.
Na nilisikia utembea na matao by the way, sasa nifanyaje? Nijipini mkujie? Yeah, madam.
Eh, rada.
Yes.
Ngoja madam, kwani unadu?
Yo, chill, chill, chill.
Cheza chini, babe, cheza chini.
Haya, sikia, nijipini mkujie ama nifanyaje?
Hizo ni story gani?
Ah, si hadi wewe umeweka mademu unisave
Akamwambia zi sahi rada ni chafu,
Sasa hizi hapana
bra. Ati
maybe tungoja hadi kesho
pia.
macho hivi, ah, hapana.
mchana.
Hebu itabidi nisomee hiyo.
Tumchoree kutoka Ngware hadi jioni.
Ati?
Nataka simu yangu.
Ngoja madam. Hey.
Cheki.
Nataka simu yangu. Sio hiyo simu ni ya job, leta simu yangu.
Jijenge. Jijenge hiyo simu, jijenge hiyo simu.
Oh guys, this is a gangster.
Leta simu yangu.
This is a gangster.
Mimi nataka kujua kwanza Don mnafanyanga nini?
Ah, leta simu yangu.
Mshikilie, mshikilie.
We.
Mbona Don mnaambia na malava hapa?
Hey.
Eh? Unadhani unaweza nipiga?
Sikieni guys eh.
Ah.
Calm down, calm down.
Kabia make sure umejipin, ubebe ile kubwa, usikam na ile ndogo.
Leta simu yangu basi, nitakaa muda usinipea simu yangu.
Ile ndogo sometimes haishtui wase.
Ah, leta simu yangu kwanza
Unadai
Kama na ile kubwa,
basi.
kuficha nini? Unadai kuficha nini?
at least kila kitu itakuwa clear.
Unadai kuficha nini?
Madam, kwani wewe ni gangster?
Nilikwambia hiyo magangsta yako upunguze, si ndio? Eh?
Wa? Anaambiwa bebe ile kubwa, madam. Unabeba nini kubwa?
Hii magangsta yako unafaa kupunguza.
We. We.
Mimi nilidhani ati tukutana na wewe tutachange.
Wa?
Unadai kwenda wapi?
We.
Sikia vile anamuuliza.
Acha kwanza aniambie, hea ndio anadai aje?
Wa, na by the way bunde zilipunguka, akamwambia usijali, nilizi order from his list zitakuja pack mzima.
Ah. Hizo ni story gani?
What the?
Wa?
Toa simu.
Ah.
Kumbe ndio job unafanyanga? Ati eh?
Wa?
Guys, this is a gangster.
Wewe unadai aje?
Eh, kaka, shika wata
Unadai kunikill?
Leta simu
nishanda.
Unadai kuninyuria?
yangu.
Hebu nijenge yote nje.
Unijui, unasikia wewe unijui.
Shika, shika, huyo hata nishanda.
Nijenge yote nje.
Umenipata kwa barabara unijui. Ujifiche, umesikia?
Tulia, tulia madam.
Ndio udon.
Leta simu yangu. Leta simu yangu.
Wewe huyu anaweza kushanda. Wa?
We, huyu mazee anazalishana.
Leta simu yangu.
Wa? Madam.
Guy.
Kwani
Oi.
Wewe sasa umekuja kutuvuruganisha hapa. Nini?
Eh, achana
madam.
Ah, leta.
eh. Kwani nini kile unafanya? Eh,
Hebu leta nimalizie kusoma.
Mimi unanisikizia mimi toa basi hii jako si mimi ndo nilibai.
hebu tafuta zingine. Tafuta.
Toa jako yangu. Toa jako.
Nani tena nini nini na ba.
Iko pia ni mimi nilibai. Toa.
Eh, acha hizo zako. Sasa umeanza maugangsta nini?
Toa.
We?
Toa.
Cheki, tuko live, tuko live, tuko live mazee.
Toa hizi viatu. Ah, sitaki kujua.
Acha story nyingi.
Sitaki kujua.
Sikia kuna Musa.
Leta simu.
Ngoja madam.
We, hata kama umejibebea nitakuibia bana.
Tulia. Tulia.
Leta, leta, leta. Ilete.
Ngoja tulia.
Ah!
Soma chat ya Musa uone.
Edon.
Ingia kwa Musa.
Musa.
Madam. Kwani Musa bado?
Nani amekutuma?
Musa mna chapa chapa.
Nani amekutuma?
Hebu sikia hii.
Tulia.
Leta.
Ati Kevo.
Madam, si utulie tu asome. Relax.
Sitaki.
Ausikii walikuwa involved Kevo si alidedi.
Alai.
Ule Kevo alidedingi pale.
Leta simu yangu.
Eh.
Wacha.
Leta simu yangu.
Mazee wacha hizo.
Leta simu yangu.
Nini happen ya Kevo kwanza, hebu niambie.
Nitasema tena ulete simu yangu, wewe ndo utajua. Utajua, utajua.
Nini happen ya Kevo?
Itakuhapenia.
Musa mnafanyanga nini na yeye?
Itakuhapenia. Kwanza hiki kiinhela chako ndio nitakitupa.
Sasa yapenie mtu wako madam.
Mimi kazi yangu ni kukuangalia tena hizi ni vaibu gani?
Ah, si wewe ndio umeanza hizi story.
Kwanza inakulenga na pesa gani? Si mimi nakuweka kama chiwawa, nakulenga na pesa gani? Si hizo pesa za nayo kutafuta.
Okay, usianze maaibu, usianze kuniaibisha ati hapa sijui nini, eh?
Kwani huku unajua, huku unajua.
Mimi sikuwa najua mazimu mnaua watu.
Ifuata kujifanya. Unajifanya.
Mazee wewe ndio ulikuwa involved na Kevo. Na mazee nakumbuka nilikwambia tuende mashaka ya Kevo.
We. Ah!
Na uliyeleta tu ma excuse hapa. Kumbe ulikuwa unajua.
Leta simu yangu.
We.
Mazee.
Leta simu yangu.
We.
Kai, huyu ndo mtu nimekuwa nikaa naye kwa nyumba.
Leta simu yangu.
Si story ya simu saa hii, kila kitu ishatoka.
Leta simu yangu.
Sasa unadai?
So, leta simu yangu. Mimi nataka kuishia.
Sasa unadai?
Kwani hujaangalia simu yako? Ulikuwa unaangalia tu yangu.
Tulia, sitaangalia.
Yako ndio imetoka story.
Tulia madam, sitaangalia tu yake.
Yako ndio imetoka story. Yangu ilikuwa na story.
Hey.
Yako ina story aje? Tumia.
Kumaanisha mimi sikuwa na kitu ya kuficha.
Leta simu yangu basi.
Wewe ulikuwa na kitu ya kuficha.
Leta simu yangu basi.
Kupati.
Basi sumrudishie.
Hii kwanza inafaa kwenda kwa ma DCI mazee, waanze kujua. Jodi mimi naweza dai kujua. Nitajuaje utaamka the next morning unikill?
Kwani madam, hiyo ni gani unaambiwa ubebe?
Kevo. Umewai kam nayo kejani by the way? Umewai kam kwa umejistrap? Nijue at least.
Leta simu yangu.
Ama hata by the way nafaa kwenda nisaksue keja.
Keda ni yako, unalipanga hiyo keja unalipanga.
Hadi kama sinakaa huko, sinakaa huko.
Unalipanga, unakaa huko kwanza leo unapata vitu zako nje. Hebu leta simu yangu.
Ah, mazee mimi sikuwa najua.
Na utoe hizi nguo za mimi ndo ndai.
Sikuwa najua ulikuwa hivyo. Mazee sikuwa najua ulikuwa hivyo.
So, leta simu yangu. Unafaa ungeangalia simu yake ya kwanza
Ai, simu yake ya kwanza gani?
Si tunazaangalia tu bado. Tunazaangalia bado madam.
Mimi kwanza simu yangu mwangalie kwanza, sasa nimejua hii story.
nakupea 2 minutes.
Minutes za utanifanyia
Umpe simu yangu. Na umpe simu yako ya tatu uone.
utanifanyia nini? Utaniua?
Wewe utajua kenye ilifanyikia Kevo basi.
Utaniua?
Wa.
Kumbe ni ukweli ulikuwa involved. Si unaona sasa imetoka.
Mimi nimesema nini?
Umesema ati nitajua.
Mimi nimekwambia tu utajua kenye ilifanyikia Kevo.
Kwa hivyo ulikuwa involved, kwani Kevo nini ili happen?
Nimesema hivyo.
Nini ili happen?
Wewe si unyamaze kwanza, wewe unaongea sana.
Kevo alidedi. Kevo alidedi bro. Aliuliwa usiku.
Wa.
Mazee hadi madhe yake anatuuzianga mboga hapo kwa kibanda, anashindanga akimgotea. Madhe yake atasikiaje akijua udem alikuwa involved?
Wa.
Na vile ni mabeshte, na anamuitanga customer.
Sasa madam, hizo ni gani?
Yo.
Leta simu yangu, sawa?
Kai nimekuwa nikishinda nani, my God.
Mimi niko na shughuli nafaa nipige. Leta simu yangu mimi niishie.
Ni nani mnaenda kushanda saa hii? Sio ndo shughuli nadu? Ama? Deal iko wapi?
Usize na mimi. Leta simu yangu.
Na kuna day kwanza ulikaa umegwaruzwa na huku. Kumbe ni deal yenyu ili go wrong.
Leta simu yangu.
Unaniambia ati ni msee alikuwa anadai kukugrab.
Nataka kupanda ile bike. Hebu
Kumbe ni deal ili go wrong.
leta simu yangu.
Uwe.
Na unashindanga ukikuja tu na matenje.
La! Sasa
Ni simu ngapi? Ni simu ngapi? Ni simu ngapi umenipatia? Eh? Kumbe unakwanga ukiiba.
Sasa mimi nitaingilia kweli. Mnaangusha vitu. Wa? Guys, sasa hii.
leta simu yangu.
Simwache vita.
Hapana.
Madam tulia, madam tulia, madam.
Leta simu yangu.
Yeye ndo anadai ako na nguvu, eh?
Tulia, madam. Haina haja, haina.
Sie ndo ako na nguvu.
Ai, madam. Ai, madam.
Sie ndo anadai uko na nguvu.
Ni hatari, wacha vita madam.
Simu zote unaniletea zinakuwa za wizi. Eh? Ni simu ngapi umenipea bro?
Hmm?
Amwe njenga iPhone, njenga Samsung A12, Samsung A33.
Aha.
Ai, my guy. Niko na simu tatu kejani zimeslip tu. Na niko na hii. Niko na kabambe pia.
Wa.
Zote ni amenipatia.
Madam, kwani unaiba?
Kumbe hizi simu ndio watu wangu huko. Na funny thing, hakuna simu mimi niletea mpya ikiwa na box. Sasa ndio nimejua.
Si unaweza shikwa juu ya hizo simu?
Manzi naweza shikwa. Imagine mesa anaweza niingisha. Nitaanza kuambia mimi ni accomplice. Na wewe nijenge ista.
We, madam.
Guy. Hey MC, wow, what the fuck man. Shit.
Leta sasa vitu zangu, si umefurahi, leta.
Madam, unataka kummaliza, unataka kumtuma shamba madam?
Si hata hiyo dawa ni mimi nimembaia. Kila kitu yenye ako nayo si mimi nimemfanyia, kwani hata sasa anajifanya amejam na yeye amekuwa akienjoy.
Hapana, hadi kama. Hadi kama.
Kwani kama hujakuwa ukienjoy?
Ay, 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 bro.
Hebu tuangalie hiyo simu. Wacha tu tuiangalie.
Unadhani unaweza sikia aje?
Mwangalie simu yake sasa, achana na yangu.
Wacha tuangalie yako vizuri madam.
Kesi ishaisha hivyo.
Hapana, yangu imeisha, hapana.
Kesi imefungwa bro.
Hapana.
Kesi imefungwa.
Itakuwa story nyingine pia wewe ukiangalia simu yangu tena.
Tushapata maabusu.
Sasa mbona hutaki tuangalie?
Hata nataka kujua umebeba nini hapo kwa mfuko yako basi.
Ah ah ah.
Wewe hebu kwanza achana wewe.
Eh.
Sasa tumekuona wewe.
Si basi ulete simu yangu.
Tumekujua.
Wewe unadhaniibia kumbe. Madam.
Yeah, bro, tumecheki. Kevo alidedi tu hivyo.
We, ah.
Na usikiwa alikuwanga mabeste, alikuwanga pedi wetu wa kwanza.
Tuachane na hii kitu, mimi sitaki hizo do zenyu, sawa, ishe ishe, twende.
Kevo alikuwa pedi wetu wa kwanza.
Leta simu yangu.
Mwesikia bros before hoes. Hiyo kitu ni real. Si umecheki?
Wacha huyu anajifanya ni mtu mzuri hapa.
I wish ninge stick na Kevo. I wish ninge stick na Kevo.
Wacha si unipe hiyo simu tu call, hata usinipe. Chukua simu yangu call bestie.
Wa?
Mwambie kama hapa. Chukua.
Besi mgani?
Utamuona. Sinajua mnakuwa mkidinyana, kwanza mimi sijajua.
Wa?
Nani huyo?
Chukua simu yangu ucall bestie.
No. Hii ni misdirection.
Chukua.
Cheki, tume reveal yake, sasa anadai una get?
Chukua simu yangu call bestie.
Anadai ku bypass.
Call my best friend.
Wa?
Akamapa.
Kwa hivyo umekuwa na idea. Mbona hujaimwambia?
Mbona hujaniambia? Mbona imekaa up sahi?
Mbona by the way, mbona hujaimshow?
Sijui nampenda sana, nilikuwa anacheza chini.
Ati unanipenda.
Tulikuwa na nitaitupa na huko.
Unanipenda?
Sasa ni mimi nilibai.
Haina haja madam, atakufa.
Unanipenda wapi? Si ungekuwa ushaniua. Si unasikia sasa unasema unaanza kuniaibisha ati mimi ni chiwawa. Hiyo ni kunipenda?
Ni kweli ama ni uongo? Si unadinya best yangu ama yes or no?
Mgani? Sema mgani?
Si Zawadi.
Prove. Evidence iko.
Mcall.
Evidence iko.
Si ako na masimu. Acha tuone kaka.
Si ndio?
Ai.
Acha tuone.
Kwa nini hutaki kumpea?
Okay. I have nothing to hide.
Kwa nini hutaki kumpea?
Always been a gentleman. Kuna kitu naficha.
We.
Mimi siwezi create drama kaa hii by the way. Ndio umetu involve kwa shit kaa hii.
So unajaribu kunigaslight, mimi ni mjinga.
Hata sijui by the way.
Mimi ni mjinga, sijui kile nasema.
Wewe ni kaa pia ulikuwa umetuchorea wewe.
Sasa aje tena.
Ulikuwa umetupangia tu.
Mimi nilikuwa na eyes on you, hata si mimi nimekuona. Kuna wase wamekuona na walikuwa wanashinda akiniambia.
Hebu unlock.
So si mimi. Usikia? Hivyo tena Zawadi ametoka, mtu ametoka mbali sana na Zawadi. Sasa dai kumshanda.
Ah, lakini hadi wewe
Unlock
Lakini
msee, hizi mastori gani unaanza
tu, unlock tu.
mcall.
kuleta mazee?
Asianze kuletesha hizi mufalafala hapa. Si hata mimi sawa.
Si mimi, ni yeye amenionyesha.
Umenianika sawa. Si muonyeshe yako basi.
Unlock, unlock tuone kaka tu. Unlock tu aridhike, tujue kama ni ukweli ama ni uongo. Ama unlock tu.
Wewe msee ulikuwa umetumwa wewe. Ulikuwa tu umetumwa tu tuharibie lives, lakini sawa.
Hapana, unlock tu.
Kwani iko nini?
We.
Tafuta Zawadi. 0711 601.
Okay. Kuna Zawadi, acha tuingie WhatsApp tuone.
Angalia tu hiyo 0711 60 hivyo.
Oh.
Bro, acha hizo mazee.
Angalia. Ayo ache nini?
Acha hizo, acha hizo.
Ache nini? Usifanye nikuanzie tena.
We. 0711 eh?
Katisha hiyo story mazee.
Sasa utaki nisome.
Mazee mkali.
Kuna kitu inafanyika, unaweza mwambia tu kama ni kweli.
Si amekaa na wewe soma.
Okay, naona imeleta mbeibe. Okay. Hebu confirm kwa hiyo picha ni yeye.
Si ni Zawadi? Si ni Zawadi? Hii Zawadi si mimi nilikubaia wewe mjinga.
Acha hizo.
Hebu leta nipigie Zawadi. Siwezi mpigia na ile simu yangu nimpigie, shika. Sitaki simu yake. Eti hii simu hata si yake, ni yangu, ni mimi nilimbaia.
Acha bro, tunaanza kufanya mazee.
Ati kai. Kuna bahati.
Ati tulikuwa tunaenda mahali.
Mimi hakuna mahali naenda na wewe.
Cheki, si tumalize tu story mazee once basi.
Ah, cheki nini?
Mimi si nilikuwa nakujua ukiwa gangster, cheki, si
Ah, cheki nini?
Hebu nione vile wanaongea na wewe Zawadi.
nilikuwa nakujua ukiwa gangster. So si nikakupenda tu hivyo. So acha tuna hiyo story.
Bro, acha kureveal vitu zingine man.
Hello Zawadi. Ko?
Acha tuone.
Sawa, sasa cheki.
Tebuka kam saa hii. Niko hapa kwa bridge karibu na MB.
Ah, mazee utaharibu.
Aweta kenye unaduka.
Dua?
Ah, wewe cheki, kanyagia.
Mimi sijajaa, wewe kam tu.
Wewe ni Morio, kanyagia. Kuna haja ya kureveal vitu kaa hizi.
Sawa.
Sisi tumesema bros bihoho hapa saa hii.
Sawa.
Acha hizo.
Dakika ngapi?
Basi acha nimpe jisomee mwenyewe.
Ah, zi.
Anakuja dakika 5.
Jisomee tu madam.
Cheki.
Hebu soma hiyo message.
Na si unasikia wakati mimi nimesema mimi nataka watoi, amesema nini? Hayuko ready ati wao ajenge. Na wakiwa na Zawadi wanapanga nini?
Wa. Acha nisome.
Tena mimi ndio mbaya. Mimi afadhali mimi napiga mboka.
Wacha nisome.
Hiyo ni mboka yangu. Mimi nimetoka ghetto. Hiyo ni mboka yangu. Napiga mboka ndio huyu msee asilale njaa. Akuwe na place ya kukaa, akuwe na masimu, akuwe na life poa. Tena hii anajaribu kuniaibisha na mboka yangu.
Kama mtu hiyo ndo anafanya, kama hiyo ndo mtu
Kazi yangu ndio inakulisha. Kazi yangu ndio inakulisha. Hadi huyo dem najua pesa yangu ndio unampeanga, si ndio? Sema ukweli.
So madam, you mean it's your bestie?
hakuna haja ati kuifanya cheki.
Si ni best yangu. Kwanza Zawadi, of all people Zawadi. Zawadi tumetoka na yeye primary school. What's wrong with you?
What? Guys, best friend.
Mzee, as in,
Azi nini?
mtu ajuangi.
Azina nini? Kwani kwanza ako wapi?
Na mimi sijui mbona tumechange story
Hajafika.
Ah, hebu kwanza toa hii jacket.
yako, sijui mbona
Kwanza hii jacket nakumbuka nilinunua pesa ngapi? Toa.
acha hizo.
Wa.
Toa kwanza hii jacket. Mimi vitu zangu ndio unaenda kupelekea ule dem. Si ndio?
Mbona sasa uanze maibu sasa kama hii.
Nakubaia vitu napelekea huo dem.
Cheki sasa.
Aibu gani? Sio ndio unajaribu kuniharibisha na mboka yangu.
Si hadi wewe tumejua
Na risk my life.
Lakini si tumesoma message madam.
kuna issues.
Na risk my life.
Madam, si ni message tumesoma, si eh?
Ai.
Umesoma message moja, ushike uangalie labda kuna zingine. Huyu hata
Sasa kama zako tungeingia ndani, hatungepata zingine.
yani kazi ya hadi una pesa, hauna do, unatafuta mademu ah.
Wa.
Sasa tutaanza kuaibishana hapa. Ama hiyo ndio ulikuwa umeplan?
Tunaibishana nini? Wewe ndio umeaibika peke yako.
Kwani wewe hujaibika? Si wewe tushajua kwanza wewe ndio ulishanda TV ama ni uongo?
Hebu shika. Shut up. Shut up. Shut up.
Kwanza hata nafaa nichukue hii simu yako sijui kwanza tuipelekee ma DCI ama ni aje?
Ah.
Eh?
By the way, hii story inafaa iende kwa DCI.
Niachilie.
Hii story inafaa iende kwa ma DCI.
Niachilie. Niachilie.
Unajifanya hapa ati unapita hii simu.
Niachilie. Niachilie.
Wachili.
Nimekwambia uniachilie.
Si umeamua hadi mimi kuniharibia?
Nimekwambia uniachilie.
Eh?
Nimekwambia uniachilie.
Umeamua hadi kuniharibia?
Nimekwambia.
Wa.
Simu kwa.
Nimekwambia uniachilie. Nimekwambia uniachilie na usikii.
Ndio madam. Madam, relax, utamuua madam.
Nimekwambia uniachilie na usikii. Usikii?
Madam.
Asikii.
Chill, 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 chill.
Asikii.
Chill.
Namwambia niachilie na asikii.
Utamuua, wachana naye, achana naye.
Sasa mimi hata achana na mimi.
Wachana naye madam.
Niachilie.
Kaka, wacha.
Sawa na aniache. Achilia.
Wacheni vita.
Achilia simu yangu.
Stop it madam. Stop it. Stop it madam. Wa?
Sawa, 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 sawa.
Wachana vita, achana vita.
Achana na mimi, achana na mimi. Achana na mimi.
Wa?
Si umepata simu sasa?
Relax, relax, relax.
Mimi napelekea DCI. Wewe unacheza na mimi. Sasa mimi utaniharibia maisha. Siki sasa kazi unanifanyisha. Mama. Eh?
Nipe simu yangu.
Kumbe sana nimekujua saa vizuri. Unakuwa umejifanya very soft. Eh, I wish ningekumbuka. Don't look at potential, look at patterns.
Wa?
Eh? Kuna pattern ya thug life. Unajifanya hapa tu unaweza softer. Ati my love, wewe ulikuwa umeiweka vizuri my love. Ati oh babe, si unajua nakupenda.
Sasa madam, na rafiki yako kwani afiki? Hebu nipe namba ya rafiki yako nimpigie.
Hii simu lazima ifike.
Si amechukua simu.
Cheki, si nipe namba tu ODM nimpigie. Ama tumpigie akuje.
Mpigie.
Kaka, si ulete tu atupatie namba. Tumpigie.
Tumalize hii kitu hapa. Sasa hii ni kazi gani mnafanyisha
Hapana, acha tumuite.
Hataki ampigie ndo asikam.
mtu?
Acha akuje.
Ha?
Chukua. Hiyo simu usimpee. Hiyo simu usimpatie.
Sasa unlock basi unipe namba. Kuna pattern?
Hana pattern.
Wa?
Na iko na fingerprint.
Madam, si unlock tu, tuchukue namba.
Si alete
Cheki, mpe tu unlock, tupigie ODM akuje.
Atakubali kunirudishia sasa.
Utampatia madam?
simu yake. Ni simu yake.
Wa?
Utabu muulize
No, this is ni yangu.
Hii ni ya nani?
kama ako na kitu yake.
This is vital.
Tabu muulize hata kenye amevaa saizi kama ako na kitu yake. Kazi ni hizi mafegi.
Sasa sikia. Sasa sikia.
Hii kazi ni mafegi tu. Hizi mafegi unazivuta ndio mimi nishindange hapo nimekupeleka hospitali nikikununulia mainhaler.
Wa?
Sasa sikia.
Si unaona?
Na ni ukweli ama ni uongo?
Nani ajipendi? Nani ajipendi? Hizi ni manini? Box mzima.
Hii hata si yangu, ni ya beshte yangu.
Hizi ni nini?
Mimi niona Oris.
Ni ya beshte yako iko kwa mfuko. Hii jacket ni ya beshte yako.
Mimi niona Oris.
Nonsense.
Mimi hadi sifurahi mafegi. Nitavutaje mafegi mazee na niko na shida ya kifua.
Nonsense. Hebu pigia Zawadi sahi.
Kwa? So unlock
Pigia Zawadi.
Pigie, kwani iko
Now.
tupigie Zawadi.
nini?
Unlock tumpigie.
Mshaamua kuchoma choma yote. Ai.
Mm?
Kwani utadundo dem peke yake?
Wa?
Tunacheki huyu msee kwanza huwezi ishi na yeye. Utaishi na yeye aje?
Wa? Kwa nini huwezi ishi naye?
Utaishi aje na msee mwenye ana do crime? Either ukuwe connected, either ukuwe involved. Wewe acha wewe. Uone ikiwa wrong.
Sasa madam, mbona unafanya hivyo pia wewe? Oni hapo juu.
Muulize kwanza ni deals gani wanapiga na Musa. Muulize Kevo ilienda aje story yake hivyo. Kitu kijiji yote inajua.
Unajaribu kushift story. Hebu pigia Zawadi.
Mazee hadi mashaka ya tulienda.
Pigia Zawadi.
Sikia.
That's the story now.
Wa?
Pigia Zawadi.
We went for the mashaka ya msee.
Na uweke loudspeaker tusikie.
Wa? Okay, acha niweke. Wa?
Hey guy.
Well, habari?
Hello. Nzuri. Ni nani?
Ni Zawadi.
Ni nani?
Ah, naitwa Nemwel na umepigiwa na madam fulani before.
Yes. Yes, nilikuwa nimepigiwa.
Ah, amekwambia ukuje, kwani ufiki?
Na ni kwa nini mnashinda mmeniharakisha hivyo sana?
Ah, wewe malaya uko wapi? Si ukuje saa hii.
Ni kwa nini mnashinda mmeniharakisha hivyo sana?
Wewe ni biashara mtusi.
Ni nini na happen kwani?
Si ukuje tu.
Ni nini mbaya?
Mwambie akuje.
Hakuna
Unashinda umemwita BFF hapa.
Akuje saa hii.
tunahitaji tu some communication kutoka kwako.
Mbona hukuleta hii story before? Umeanza kuileta saa hii.
Ah, shut up.
Communication ya nini? Naona mmejamu hivyo mmekasirika.
Hatujajam, just come. Just come, sawa?
Sawa.
Hii story ungeleta before, si saa hii.
Ah, shut up. Unaongea nini?
Kia kume
Wanaume ndo wanafaa kuongea. Wewe hata hujajiweza. Kila kitu uko nao ni yangu. Nini mbaya na wewe?
una expect mimi niargue na wewe?
Acha Zawadi akuje. Mimi hata siwezi argue na wewe, uko na nini? Una kitu.
Mi already nishajua mazee.
Mimi nakufund kila kitu kwa maisha yako.
Unije
I'm funding everything in your life. Hadi hiyo simu yenye uko nayo si ni yangu.
mazee.
Ama yes or no? Unafaa urudi kwa mamako unyonye. Umesikia?
Wa?
Nonsense.